Niwakaribisheni rasmi ili muweze kupata yale ambayo mmeyajia. Baada ya kusema hayo machache, karibuni.
Habari za mchana. Sitaki kukosea kama bi mkubwa. Ama ndugu waandishi wa habari, ndugu viongozi mbalimbali wa Chadema, ndugu zangu, rafiki zangu, mabibi na mabwana, natumai itifaki imezingatiwa. Kwa jina naitwa Wema Sepetu, nadhani wengi wenu mnanijua, lakini jina langu lote naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Ama kwanza kabisa naomba nitangulize apologies kwa kuwa nimewawekeni kwa muda mrefu, lakini nilikuwa kuna vitu fulani hivi tunavifanya ambavyo vilikuwa viko nje ya uwezo wangu na ilibidi nivikabili. Lakini nashukuru pia kwa kunisubiri na pia kwa kuitikia wito wangu na kuja kunisikiliza. Ama leo sitakuwa na mambo mengi sana ya kuongea, lakini nadhani nimetaka kutamka statement moja ambayo nadhani imekuwa ni question mark kwenye akili za watu wengi. What is this? Nini kinaendelea? Mbona tunasikia maneno haya na haya na haya? So kuita press hivi pamoja na waandishi wa habari ni kuja ili msikie tamko kutoka kwa Wema mwenyewe, isije tena kuwa kama ni vimaneno maneno tu ambavyo vinasikika mtaani kama tulivyozoea. Lakini once mkishapata the exact word statement ya kwangu mwenyewe, inakuwa tayari iko verified na kwamba alisema mwenyewe. Ndugu zangu, leo hii nimewaiteni hapa kuja kutamka rasmi kwamba nimeamua kufanya uamuzi wa kuhama Chama cha Mapinduzi na hivi sasa nataka kuhamia Chadema. Well, sitaki ionekane kwamba labda nimepata hasira kulingana na hizi tuhuma za hapa katikati ambazo zimenikabili, lakini nataka nionekane kwamba nimefanya maamuzi kama binadamu yoyote ambaye angeweza kufanya. Nadhani wote mnanijua kwamba mimi nilishawahi kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa naisema kwa kujiproud, nikiwa nina uaminifu mkubwa kwamba mimi nitasimama kama kweli kada wa Chama cha Mapinduzi. Na nimekipigania chama kwa uwezo wangu wote. Nadhani nilimaliza uwezo wote kwenye Chama cha Mapinduzi, wote mkiwa ni mashahidi zangu. Mwaka 2015 mama yangu aliniingiza, alinishauri, akanipersuade na nikaamua kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea ubunge wa viti maalum kupitia UWT mkoani kwetu Singida. Lakini kura zangu hazikutosha, ila sikuvunjika moyo na sikukata tamaa, na nikasema kwamba no, nitasimama na chama changu kwa sababu mimi nilizaliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, nimelelewa ndani ya Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa nina imani iko siku nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hiyo imekuwa iko broken kwa hivi vitu vidogo vidogo ambavyo nitaviongelea hapo mbele. Labda tu niwapelekeni kwenye history yangu kidogo tu ya nyuma. Nadhani wengi wenu hamjui kwamba marehemu babangu mimi alikuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, na nadhani alivyofariki akaniachia mimi ukada. Alikuwa ni mwanachama nguli katika Chama cha Mapinduzi na alichukua positions tofauti tofauti zikiwemo uwaziri, alishawahi kuwa mpaka mshauri wa rais wa Zanzibar, Balozi wa Russia akirepresent Tanzania.
Balozi.
Na alifanya kazi kwenye chama na mpaka amekufa, amekufa akiwa yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nimetuhumiwa hivi karibuni, na nilivyokuwa najitoa kama kada, nilijitoa maisha yangu, nilijitoa utu wangu, nilipoteza muda wangu kupigania kile ambacho nahisi kwamba kwangu ni sahihi na kwamba one day basi kitaweza kisinitupe na kikanithamini kwa kile ambacho nimekifanya. Lakini instead vile ambavyo nilikuwa navitegemea havikutokea. Sisemi kwamba nilikuwa nafanya ili nije kubebwa kama princess ama kama queen, basi kwa sababu wema ulijitoa, basi ukikosea usiadhibiwe, au ukiwa uko alligated usifanyiwe vile ambavyo unatakiwa kufanyiwa. Lakini kile kilichotendeka kwangu nimekichukulia kama uonevu. Nimekaa kimya muda mrefu, sio kwamba nilikuwa nafurahia kinachonitokea, hapana. Nilikuwa bado natafakari na kutathmini, where did I go wrong? Ni kitu gani ambacho nimekosa mpaka nimefikia hatua ya kufanyiwa hivi ambavyo nafanyiwa. Nilichoki experience ni kitu ambacho najua mimi mwenyewe, na siwezi kusema kwamba I am happy about it, na ndio maana nimewaiteni hapa leo. Kimeninyong'onyeza mimi kama niliyekuwa mwanachama, na kimeni demoralize kwa upande mkubwa sana. Lakini wanasema wenyewe, tenda wema uende zako, usingoje shukrani. Na nimekifanya hicho, lakini mwisho wa siku siwezi nikaendelea kuwa kama mnyonge. Siwezi kuwa mnyonge kwa sababu mimi naamini there is something called democracy katika nchi yetu, na hicho ndo ninachotaka kukipigania. Nimeamua kuingia Chadema kwa sababu nadhani ni chama nimekuwa nimefanya research yangu kwa muda mrefu, na hata tulivyokuwa tunaenda kwenye zile kupigana vita, kwa sababu ile ilikuwa ni vita. Tulivyokuwa tunaenda kupigana vita nikiwa CCM, chama pinzani kilikuwa kinachotupa tabu sana ilikuwa ni Chadema. Na ningejua before ningeshahamia zamani, lakini nino kutokujua, sisi wote ni binadamu. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Chadema ni chama ambacho kina stand kwa freedom ya watu, kinapigania democracy. Ninachokitaka katika nchi yangu ni democracy, and that is it. Sitaki otherwise. Ninachotaka kupigania katika nchi yangu ni freedom ya watu, na imani kwamba kuna watu wengi sana out there ambao bado wako kwenye shell ambayo nilikuwa niko nayo mimi, lakini wanaogopa ku get out na ku make a decision, kwa sababu huu ni uamuzi mgumu kidogo, wanasema uamuzi mzito. Na nimesema there is no turning back. Kama nimeamua, nimeamua, na leo hii mnanirekodi, haya yatakuwa ni maneno ambayo yatakuja kunisuta. Nimekubali, nimekiri kwamba nimeshawahi kusema kwamba nitakufa nikiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, lakini sikujua. Like I said, I'm a human being. Na natamani ningejua zamani, but ndo hivyo, ya Mungu ni mengi. Ila nasema it's never too late to make a decision. Mimi naamini kwamba uamuzi wangu niliofanya ni uamuzi sahihi, na nimeingia kwenye vita, niko tayari kupigana. Na imani kwamba kutakuwa kuna watu wengine wako nyuma yangu wengi wakinisupport, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda uonevu, sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kunyong'onyezwa. Dola ibaki ifanye kazi yake kama dola, hakuna mtu ambaye amekataa, na wala sisimami hapa kuikataza dola ifanye haki yake na ifanye zile, ufate sheria yake kama dola. Lakini pia tuangalie katika rights za binadamu, rights za peoples. Ndio maana nimehamia People's Power. I imagine kwamba with people's power, na I believe kwamba with people's power tunaweza tukaitengeneza Tanzania yetu ambayo tumekuwa tukiikosa kwa muda mrefu.